Bro, how many movies have you done?
Mimi nilisha lose count saizi. Siwezi hesabu.
Usha lose count?
Nisha lose count. Unajua mimi nilianza kuact 2004.
2000, this is your 22nd year.
22nd year.
What is the lowest you've ever earned? Mtu akakupatia katika art yako. The lowest you've ever earned.
Mi hata nikifanya plays, nimefanya plays za 150 per show.
150, what do you mean?
150 shilling.
Acha hizo.
Ala?
Oh, lakini hizo ni miaka ya zamani. Ah, hiyo ni miaka ya zamani.
Well, Phoenix, yeah, but
When now you became Robert Agengo, yule wa Kenya wanamjua.
Well, nimefanya shoot za 700 kama extra, 1500, 1000. After hata ni kwetu hivi.
Do you think, bro, actors wanalipwa vile wanafaa kulipwa Kenya?
Not really, kwa sababu hakuna structure. Ni wewe na vile unajipanga. Hivyo, lakini kama unategemea ati mi ni actor, nitakuwa naenda audition napata roles, alafu hizo roles zikusustain. Ni uongo. Mtalilia social media daily hiyo.
Nikisoma, I think ulikuwa na watoi sita. Sijui kama bado uko na watoi sita.
Kuna sita hawa. Ni watoto wangu. Wa kwanza ako college.
Nesta, Tate, Sergio, Jane, Leisha, Imani. Amazing. Last born?
Wako wawili, wako wa 2019.
The twins?
Ah, hapana.
Agengo kama Agengo. Hapana, ni mama zao tofauti.
Yeah. Salamu yani. So niko na watoto wawili wa kwanza wawili ni niko na second born mmoja, first born watano. So
Come again?
Second born niko na mmoja. First born watano.
First born watano?
Eh.
Sikuelewi bro. Unanichanganya. Hiyo science, break it down for me.
Sasa wale yani wako kwa mama mmoja, wako wawili. So wa mama ni watano.
Oh, wa mama ni watano.
Yeah. Alafu watoto ni wasita.
Oh. Wa kwanza, what happened? Wa kwanza mama alikuzalia watoto wawili. What happened? Oh.
Life tu.
Wale wengine second born, wale watano. Unapanga ku stop ama unaendelea?
My name is Mercy Wairimu. I am a forex trader. I trade with forex with HFM brokers. On that, I'll say that majority of people who have not engaged in forex would say that forex is a scam. So trust that forex is real and that it is profitable. Until you get to learn that, then you would only have that perception of forex being a scam. My biggest fear before starting trading is losing money, I think. I would say that it is a fear for everybody. Nobody wants to lose money. Nobody wants to get into a scheme that will not pay. But when you come to learn, forex is not necessarily a scheme, but an investment where you can trust the process and make something good out of it. I would say that it was controlled by emotion, full of anxiety. You don't know exactly what to expect from the market, but if at all it goes on your side or it goes according to your trade, then you get too excited. If at all it fails, then you start Again, thinking that whatever you had thought initially, Forex is a scam, is true. I would say that we work on that day by day, improvements. Slowly, slowly, we say baby steps. We take baby steps. Today, if we do something consistent, like if you repeat something for as much as possible, then it becomes a part of you, and then the consistency is built through that. That will totally depend on someone's mentality or the knowledge you have, the background knowledge you have on Forex. What is your interest or what are your plans to go about it? What are you looking for? If at all you see it as a short-term investment where you can get rich quickly, then you'll be messed up. But if at all you get in it with the right mentality, I think it's something that you can go for. That Forex is true, that Forex pays, that it's something that people should think and people should adapt as a way of making an income. Yeah, we shouldn't be overambitious. With the right approach towards it, it is a good deal.
What's up, how you doing? Mambo vipi, habari ya leo, uko namna gani? Asante sana kwa kujoin AMTV and thank you so much pia kwa kufanya nini, kusubscribe. Asante kwa kulike, asante kwa kushare. Thank you so much. Next episode, by the way, tutakuwa tunaangalia comments zako za hii episode, okay? So comment, comment, comment. Now, leo katika AMTV, without wasting a lot of time, I'm hosting a man I've always wanted to host. I've always loved this thing about drama and acting and movies and stuff. In fact, as a matter of fact, I am where I am because of drama, because of acting. That's why I am where I am. If you know my story, you know it. Mi yangu ilianzia na stage. So nikapiga stage, ndo ikanipatia job ya radio, ndo mpaka sasa hii leo nimepiga my 22nd year ndani ya radio industry. So there are people I look up to. Kuna watu nimewaheshimu kwa industry ile mbaya. This year 2026 nimesema nitawatafuta mpaka niwapate. Now I've been looking for this man. He's an award-winning actor in Africa. One of the best actors we have in the 254 in the history of acting. In the history of acting, not now. Katika historia ya sinema ya hapa nchini Kenya, when you mention some of the greatest actors we've had, lazima jina yake itatokelezea pale. He's been featured in so many amazing movies. Some of the movies that I love so much. Nikiangalia pale namuona amekuwa featured katika movie kama 40 Sticks, amekuwa katika The Dog, amekuwa katika The Boy Who Harnessed the Wind, one of my favorite movies. Napenda kuiongelea sana because nimewatch pia na familia nzima na watoi na kadhalika pale. Lost in Africa is another movie utamcheki pale. Uradi amekuwa pale pia. Addis amekuwa pale. And so many movies. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome ndani ya AMTV, the one and only Robert Agengo.
Inakuaje jo?
Eh, buda.
Unachocha sana. Lakini asante sana.
Bro, umetoroka hino interview. Ulidhani utatoroka mpaka lini?
Ah, sikutoroka, si ndio mimi.
Karibu bro.
Asante sana.
It's good to have you here.
Asante, shukran.
Nimekutafuta. You know, I'm a huge fan of your art.
Asante bwana, I'm humbled. Asante sana.
Wewe upiga hii kitu.
Au sio?
Wewe upiga hii kitu bro.
Au sio?
Unaipiga katika level nyingine. Movie zako zote. The other day tulikuwa pamoja pale katika ile launch ya the brand new movie ya kina Sarah Teshna.
Eh, nini Bus 338.
Bus 338.
Eh. Kweli.
Nakwambia ukweli kama Yes, of course nilikuwa pale.
Uliona? Eh, okay. Uliangalia yote?
Yes.
Kabisa.
Now talking to you as a viewer. Mulibeba ile movie. Wewe na anaitwa nani?
Bilal.
Na Bilal. Wewe na Bilal mulibeba hiyo movie. We producer, please weka snippets za hizo movie, eh?
Mwende tamu kama tende.
Baki nami usiende.
Hi, I'm Vinny. And you are? Ulijikalisha hapa watu wakidedi. Huwezi saidia yeyote.
Itabidi umesaidia best yetu haraka sana, sawa?
Na mkebe bwake.
Kwani mama anafanya job gani?
Mom ni waitress.
Waitress.
Haya basi, wacha kuchemke. Inaonekana mnapenda damu, si ndio?
Bado kuna shughuli na hii.
Takataka.
Welcome to what has hopefully become our daily briefing.
Basi imekwama.
Saizi ni gani?
We want to go to Nairobi. Sort it out.
Kaa chini wewe.
Hivi ndio sasa babu yako alifanyanga babu yangu.
Usiniambie umempiga deki.
Imebidi.
40 Sticks.
Kweli kweli.
One of the greatest movies we produced. Na ulishinda award nayo?
Eh, nilishinda award ya best actor, eh.
Best actor.
Na nikapata nominations kadhaa kutoka hapo, eh.
Yes. Boy, you harnessed the wind, bro. If you haven't watched that movie, if you haven't watched that movie, please watch it. After this episode,
Iko na story kali sana.
Usitoke sahi. Ukimaliza hii episode, please watch your movie.
Hiyo iko Netflix bado hiyo.
Iko Netflix, yes. So I'm sure ukimaliza, lakini usitoke sahi. Bro, how many movies have you done?
Mimi nilisha lose count saizi. Siwezi hesabu.
Usha lose count.
Nilisha lose count. Unajua mimi nilianza kuact 2004.
2000, this is your 22nd year.
22nd year, but
Mimi pia nilianza radio 2004.
Anniversary yetu zinagongana.
Zinagongana.
Au sio?
Ulianza kuact 2004.
204 ndio nilikam, nilimalizaga, actually mi nilimaliza shule hiyo 204, but sasa hiyo period watu wanangoja mtihani, hizo results zitoke, nilikuwa sana, sikuwa nataka kukaa home, so nilikuwa either niende, nilikuwa nataka kutafuta vile nitaingia recruitment ya army ama niingie usanii. Mabesti wangu wakaniconvince sana niende audition kwanza, ikishindikana niende Army.
Army. Kwanza uingie audition, alafu ukaingia audition.
Kaenda audition.
Wapi hapo?
KNT.
KNT.
Eh. Na nikaanza, nikahama home, hata nilianza immediately. Niliingia KNT, nikafanya auditions kwa group ya kwanza yenye nilifanya nayo inaitwa Planets. Hapo ndio nilianza rehearsal. Nili audition kwanza group kadhaa. Nikipima pima, kuna venye nilikuwa na feel ni kama si, pali nilikuwa si stable sana mpaka mabaadaye nikapata Jicho 4. Hapo
Jicho 4 Productions.
Jamaa anaitwa Odak. Hapo tulikuwa na kina Gidhis mwenye ni Mbuside. Nani hao ndio tulikuwa tunafanya nao traveling theater hiyo period. Tunaenda Tunaenda kufanya wanafunzi ma set books.
Jicho 4 Productions. Yes.
Aminata nini nini.
Hiyo miaka 24 205.
204 205. Yeah.
So ma set books, set books, set books, movie ukaanza lini? Ma screen basically. Maanake set books ni stage.
Stage, unajua hiyo period pia kukuwa na mashow ati za TV, ati maakta walikuwa wanataka kuingia kwa show za TV. Si tulikuwa na act kwanza. Mimi dream yangu hata sikuwahi fikiria nitakuwa kwa TV. Mi nilikuwa na sukuma hapo kwa theater. Mi nilikuwa nataka tu kuwa actor.
Stage.
Stage ndio hata naipenda sana mpaka sahii.
Stage, kila mtu ambaye ameact stage anapenda stage.
Anapenda stage sana.
Kila mtu wa stage ni stage iko na kitu kingine.
Na msanii yoyote mwenye anapenda usanii atakwambia hapo ndio mahali kweli anasikianga ni kama anafanya kitu. Kweli.
Anasikia amefanya ile kitu.
Kweli.
Anasikia amefunga kazi.
Kweli kweli.
Anasikia akimaliza kuna satisfaction msanii anaipata.
Unaisikia, Unaisikia kabisa.
It's true.
Hata hiyo satisfaction inakuanga after, hata after every line yenye unaipiga hapo kwa stage.
It's true. It's true. It's true. Because stage ni facial expression, body language, expressions za mikono, Engagement na audience.
Engagement na audience. Ni hapo hapo.
Alafu reaction ni immediately.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Kama umechekesha wanacheka. Kama umelia wanalia na wewe.
Kama umeua, umeua.
Kama umeua, umeua.
Kama umepanda, umepanda.
Mpaka leo unapenda stage.
Napenda stage mbaya. Hata nimefanya play ya mwisho the year before, I think before last year, fanya Luanda, but nikiona Nilikuwa nilicheza Luanda.
Luanda. I saw that.
Niliwin award pia nayo.
Niliona ukihype.
Hiyo pia niliwin nayo award ya best actor ya theatre.
Hey, that was
So anytime niko na time, na prefer sana kukua kwa theatre. Yani hata acting yangu, hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Yani nikitoka kwa nyumba asubuhi naenda theatre. Sikuwa nafikiria ati kutakuwa ati na TV ama kitu kama hiyo. Hapo hapo theatre tu ndio tulianza kuchukuliwa na jamaa anaitwa Leni Juma, akikujanga na hiyo van yake akitafuta extras wa sinema. Sasa hapo ndio nikaanza kuingia kwa sinema, na unajua hizo zilikuwa international films, hizo mnaenda kwa extra, ni movie kubwa zinapigwa na wasanii wakubwa, kwa hivyo mnaona vile wanapiga kazi. Kwa hivyo ukileta usanii yako uleti ukuji, unaangalia wale vile wanafanya, unajua mimi sitaki kuchezea hapa, nataka kucheza kama hao.
Yes. Hii ni Yes. Hii ni level nyingine unataka kwenda sasa. Bro, let me ask you this, and I'm asking you this because I love acting. But sasa mi ni broadcaster. Mi si actor.
Ah, lakini wasanii wengi wako kwa journalism, so.
Now, hii nauliza kwa sababu ya maakta wenye najua watawatch hii episode. I had a big problem switching from stage to screen. Wakati niliitwa mara ya kwanza nikaambiwa njoo audition, of course nilianguka audition mbili moto sana, na ni marafiki zangu tu wanani audition na nawaona kabisa, kina Gerald Langiri ndo huyu kabisa, Ruben Odanga ndo huyu nilianguka mbili, bro.
Lakini audition haimaanishi hatuwezi act. Labda hujafit character hiyo.
Mimi ni rafiki yenu jamani.
Hapana, haimaanishi ati si competition ati ya mwenye anaweza act zaidi. Wanakuja kuangalia nani ana suit character, especially hizi za TV.
So now nilifail mbili, but eventually nilitoboa moja. But still after kutoboa I had a difficult time because mara ya mwisho niliact, which is many years ago, ilikuwa ni stage. So bado nina ile stage mwingi sana. So nakumbuka director akiniambia Tone down, tone down.
Tone down.
How do you do that? Agengo, unasema tena juzi ulipiga Lwanda Magere, umekuja tena unakuja unapiga screen tena. Hiyo science bwana, hiyo science.
Hiyo ni sasa wewe vile umefanya radio miaka mbao, kuna vitu zenye unaelewa zenye mtu mwenye anaanza, mwenye ama kona miaka 2 hawezi fanya.
It's true.
Na hiyo huwezi funzwa, una learn through experience.
It's true.
So hiyo ni ability, hiyo ni technique tu ile una learn kuadapt nayo kwa shughuli yako. Naweza sema of course kuna hiyo ni talk inakuaga, hiyo ni conversation inakuanga. Watu, kuna actors wa stage na kuna actors wa screen, na kuna saa ingine unasikia actors wa stage wengine hawezi transition kwenda screen. Especially screen, unajua ni expressions ni very minimal, subtle, very subtle. Sauti pia si hakuna hiyo, unajua
Power mingi.
Kwa sababu Ni as close to as mi natakaga kusema, natakaga nikiperform kwa screen, goal yangu ni kukuwa as natural as possible.
Tone variation mingi.
As unaona kuishi kwa hiyo situation ya ukweli venye naweza.
To actually become that character as yani Living truthfully.
Living truthfully. Under imaginary circumstances.
Living truthfully under imaginary circumstances. Umetoa Robert Agengo kabisa.
Kabisa.
Umeingia huu msee mwingine kwa hizo moment.
But ujue hiyo hata wewe sasa uko hapo in character, Alex ndio vessel, Alex ndio anatumika kuleta hiyo character. Kwa hivyo part of you iko ndani ya hiyo character. The only thing ni saa ile una exist, saa ile unajua ni nini kabisa uko ndani yake, hata Alex ataonekana. We mwenyewe saa ile umekubali niko hapa, siko hapa. Saa ile umekubali uko hapo ndani, Alex ataonekana. But pia hiyo ilichukua time kukuja kulearn, elewa. Sababu nakumbuka nikianza kuact nilikuwa naweza pewa, mimi niliwale nilikuwa natokea audition naonekana, ah, huyu jamaa huyu hata tunampatia ile main. Lakini nikianza hivi siwezi deliver. Nilikuwa nalemewa. Hata nakumbuka role yangu ya kwanza nilikuwa Pastor Ngoya kwa Aminata, nilisahau line zote kwa stage.
Hey. Kwa stage ama kwa film?
Kwa stage bro.
Oh, kwa stage.
Naona wanafunzi wanaangalia hivi script, mi nakohoa tu.
Hauko.
Huyo dem ananikumbusha the, nasema the Nakohoa kwa sababu tena sikumbuki after hiyo.
Ukumbuke after that.
Ananikumbusha tena ingine. Ikabidi nitoke stage niende backstage.
Na hausongi.
Siwezi songa. Nikagundua, ah, kumbe sifai kucram lines.
Unafaa kuwa huyo character.
Kuwa character. Hata hiyo script unaweza isoma once. For as long as umeunderstand situation, umeshika story, ijalishi nikikusikiza tu nitajua nafaa kusema nini.
Hey, mazee Agengo bwana. Agengo, ulienda shule? Hii story?
Hii nimesomea. Sasa naweza sema ni through experience tu hivyo.
In experience.
Through experience. Una learn vitu mingi na bado every day na learn every day. Hata leo nimekuwa set na nimelearn vitu mpya.
Hey.
Every day.
Like unapiga different characters every day na unaingia kwa hizo character na unazimanage na una deliver.
Kabisa.
Like napenda kutumia hii example nilikuwatch hapo kwa The Boy Who Harnessed the Wind. Yani nilisikia kukunyonga. Nilisikia kukunyonga kwa hiyo TV.
Ile after kuuza shamba.
Na huyu ni nani huyu? Eh bwana.
Kuuza.
Yani you were
Alikuwa mbinafsi sana huyo jamaa.
mazee ulikuwa mbinafsi bro, yani mtu mmoja useless kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Mtu mmoja useless kabisa.
Sasa hiyo movie tulishoot huko Malawi. Hiyo movie ni true story. Huyo jamaa mi nilicheza, nilipatana na yeye.
Yes. Ah, ulipatana naye?
Na hao wengine yuko hata saizi.
Yuko bado?
Wako hata hao wengine wako karibu wote. Tulipatana nao wote, hata mahali tulikuwa hapo tulishutia ni mahali hiyo story ilifanyika ya ukweli.
Really?
Eh.
So producers and director were that serious?
Walikuwa unajua
Walikuwa wanataka kukutana na huyo msee.
huyo producer alipata hiyo story, unaona book kama hii, alipewa 10 years before afanye hiyo film.
Yes.
10 years. Ameanza akagundua mi hii movie, hii kitabu naifanye ikuwe movie. Akaanza preparation yake. Aliprepare for 10 years. Alijua anafanya hiyo movie akiwa 30 years. Alikuja kuishoot akiwa 40 years.
Hey.
Hiyo yote ilikuwa preparation. Anaenda huko anakutana na huyo jamani. Aliattend mpaka harusi ya huyo kijana after akuwe mtu mzima nini.
Hey, kwa hivyo vitu vizuri zinapikwa polepole.
Buda, hakuna haraka.
Haikujagi haraka.
Kila kitu itachukua time ile itachukua.
What's your favorite movie, bro? Yenye we mwenyewe unaipenda. You had Yes.
Kwa zile nimefanya, ile nitafanya next, hiyo tu ndio naonanga.
Oh, unafikiria gani utafanya next?
Ile nitafanya next ndio nataka ikuwe my best. Sasa hizi zingine zote nishafanya. Nangoja tu ile next ndio naona hii ndio itakuwa my best.
Hakuna ile yenye mistari yake mpaka wewe unakumbuka?
Hakuna ile nasahau, karibu zote nakumbuka. Show zote nimepiga napenda.
Tell me about cast wenzako katika scene.
Yeah.
Wakati uko katika scene, Robert Agengo pale, and you know you want to deliver 101%. You're putting your entire self in it. How important is it wale cast wenzako kucontribute katika hiyo scene kuifanya inafanyika?
Very important. Hata nakumbuka for the longest time nikiwa especially theater, nilikuwaga naogopa nikiangalia cast ile wameweka kwa play, niangalie ni akina nani, kuna wengine sitaki kufanya nao. Lakini kuna wale nilikuwaga najua huyu tukishikana
Inawaka.
show ni kufire fire. Kama huyu jamaa unasema anaitwa Bilal Maura, huyo nakuwaga sure bet huyo. Huyo hata katikati ya scene nikimwangalia hivi tu aniangalia anajua ni nini nataka kufanyika.
Ukiona Bilali ni hivyo. Because
Huyo na kuna mwingine pia the late alikuwa mkali sana huyo, nilikuwa namheshimu sana, anaitwa Maina Olwenya.
Yes.
Alicheza Nairobi Half Life, yeye ndo alikuwa OT.
Yes, Nairobi Half-Life. Yeah, another incredible movie, by the way.
I think hiyo ndo the best movie imetengenezwa huku. Sijaona movie ingine imefikia hiyo.
Yes. In Kenya, yeah?
Hata mpaka leo.
Yes. That was an amazing movie, I'm telling you. So anyway, the next project uko nayo?
Sasa kama saizi na shoot Lulu, mi nakuwaga tu always nikifanya, ndio maana nasema mi ni mtu wa theater kwa sababu singojagi ati project fulani. Mi nitakuwa tu nikifanya vitu, yani utanipata na act mahali fulani, niko kwa play fulani, yani shughuli tu ndo zitanipata.
This is your life.
Na siko hapa, hata ndo nasemanga mi siko hapa kutafuta, ni sawa ni lifeline, lakini kwangu siko hapa ati kutafuta pesa. Pesa ikue isikue, mi ningekuwa na act bado.
Yes.
Ijalishi mimi naifanya juu napenda. Na maisha yangu kwa hii dunia, yani sitaki kufanya vitu zingine. Hii ndio kitu nataka Time yangu kwa hii dunia kabla iishe, hii ndio kitu ningependa kufanya yani.
Na unaifanya, bro.
Shukuru.
Ah, na unaifanya, bro, na inafanyika.
Shukran, Buda, shukran.
So wanaku audition bado?
Kwa hiyo ni actor, audition ni milele sasa. Unajua napataga maswali mingi sana, maactor wanasema ati ni connect, hakunaga connection.
Walai. Ah, una audition again?
Hata saizi niko na message nimetumiwa na huyo rafiki yako Langiri ya audition, na naenda audition hiyo mimi.
Ah, bwana.
Naenda audition Sunday mimi.
Ah, bwana.
Juu si kila mtu ana fit unajua kama sasa tunaweza enda character moja sisi, labda wanataka kunjaribu, wakujaribu waone nani anafit zaidi. Audition ni lazima, hiyo ni milele. Kazi ya actor, hakuna kazi utafanya bila interview. Kazi,
So una prepare audition on Sunday?
Every project interview lazima. Audition Sunday naenda.
Hebu nikuulize.
Though of course kuna zingine, kwa sababu seme sasa wewe vile unanijua, seme wewe ni mwandishi na umenijua na umejua kazi yangu, unaniandikia sasa character direct. Hiyo kuna zingine kama hizo once in a while. Unapata mtu alikufikiria ama mtu ulienda ukaperformia labda hata shule akiwa student, wakakufikiria kwa kazi fulani, yeye ni producer siku hizi, vitu kama hizo. But si ati ni kila saa, hizo ni rare. Most of the time uta audition. Tena usipo audition utakaa bila kazi. Maakta ni wengi wanaenda audition daily. Usipo audition utakaa unasukia miezi 8 zinaisha huko wera.
So unaendaga tu audition, unajihumble pale, unatulia, unaitwa, unapiga kazi yako, unamaliza.
Kwa nini nisijihumble?
Unangoja matokeo.
Mbona nisijihumble?
Unangoja wakwambie kama wamekuchukua
Na hata saa ingine wasemangi, kwanza kama hujachukuliwa hata wakuambii. Hata wakuongeleshi, hata upati message.
Agengo, kuna ile ambayo hujachukuliwa kweli?
Audition kwanza ukiendaga nyingi, nyingi ni zile utaenda na kidogo ndio utapata. Sema ukienda 10 unaweza pata 3.
Ukienda 10 unapata 3.
Kitu kama hiyo.
So right now, have you been to a place where uko na hii, uko na hii na uko na hii at the same time? These three projects are going on. So you have to switch between three characters. Ushaikuwa katika hiyo time?
Yeah, mara kadhaa, yeah.
Mara kadhaa?
Yeah, mara kadhaa, yeah. Kwa sababu at the end of the day pia tunatafuta pesa. So huwezi kataa opportunity ikitokea. So lakini ni kazi, si kazi rahisi.
Hiyo ni kazi ngumu.
Yeah. Si kazi rahisi.
Hiyo ni kazi ngumu.
Hata saizi tunafanya show na mtu msanii najua anafanya hivyo, anapitia, ako lead kwa show kama 2.
Na anapiga.
Anapiga kwanza halali. Piga kabisa.
Ana switch character. Hiyo ni ngumu.
So actor akiwa na experience ya miaka fulani anaweza, hiyo ni ability ya kuswitch on and off. Inakuja na experience. Naweza sema hivyo.
Hiyo inakuja na experience. So this can be labda character kama ile yako ya bus 3 3 338.
338.
Sasa wewe ni jambazi sugu pale, and then you have this other character.
Unaweza pata napiga hiyo alafu naenda jioni kupiga Luanda. Same day.
Na unazipiga.
Piga kabisa.
Na zote unazipatia 101%.
As much as you can, lakini utagundua ukipiga independent una tofauti hata wewe mwenyewe.
Okay. Wow. Kuna story watu husema kwamba sometimes uko na character umeingia so deep into it mpaka movie ikiisha bado.
Endelea. Kweli.
Is it true?
Naweza sema hivyo kweli, kwa sababu characters kadhaa, especially zile nimefanya for long kama 1 year. Na music carry for long sana. But hata maisha yangu tu naishi hivyo sasa, naishi kama huo character.
So inaweza nakuona sana pale kwa 46 na bus 338 sana sana. Nakuona tu huko zaidi. Huko ndo nakuona sana kwa ugangster.
Huko hapana, huko si ati si hizo extreme.
Kwa ugangster Agengo nayo Gangster hata ung'ang'ani. Hiyo part huwa ung'ang'ani. Ukiwa badman kwa movie sio struggle sana.
Sijui naweza explain nini.
I don't think you struggle a lot.
Ni kwa sababu
Wewe ni gangster.
No, hapana. Yuko na kitu ya kuwork nayo. Sijui naweza
Umekuja kidogo na kitu. Already uko na kitu.
Hii ingine,
Uko na kitu ya kuwork nayo?
Unajua uko na depth fulani ya character. Na most of the time kukuwa mtu mzuri ama kuwa straight na kuwaga tu ni si rahisi actually, but kwangu na maybe mi ndo na feel kwa shallow in terms of Character.
Kuwa mtu mzuri.
Kunazo zile zenye, for example, kukuwa mtu mzuri lakini wewe ni mbaya sana. Naeza kitu kama hiyo. Hiyo iko na depth. Lakini kuwa tu mtu mzuri, unaendaga, unafanya vitu mzuri. Hata news zikiwa mzuri watu hawaoni. Sijui, hata characters, hata wacha nikudanganya, hata audience wana, hata ukuwe mbaya unaua watu aje, wewe ndio wanakupenda kuliko ule jamaa alikuwa anaokoana.
It's true.
Sielewi kwa nini.
It's true.
Especially ukiingia hiyo character uicheze vile inafaa.
Yeah. Audience wanakufurahia zaidi.
Wana sympathize na wewe kabisa.
Hata ukishikwa wanaboeka.
Villains. Hata hawataki ukufe kwa show. Wanakusamea hata ufanye makosa.
It's true. Ukishikwa wanasema atatoka saa ngapi? Wanataka utoke.
Sasa shida ni watu wakikutana na wewe nje wanafikiria wewe ni ule jamaa. Wanataka kuongelesha urespond kama ule jamaa.
Lakini wewe unajibeba kama yule jamaa pia.
Hapana, hiyo ndo nasema labda character kuenda sasa beyond set.
Yeah. All right.
Mimi si hao watu hata kidogo.
So kuna movie una feel kama ambaye kidogo ulienda nayo character for some time?
Ah, nyingi. Nyingi, especially alafu pia especially after kufanya hizi characters za villains for long. Naweza sema imekuwa part of me in a way. Si ati naipractice nje, but naweza feel hata shift kwa vile nafikiria, vitu kama hizo. Because anytime naishi character, naishi ya ukweli. Hakuna saa ile nitakuja nikuambie mistari kwa set na simaanishi kitu nasema. Inatoka kwa roho yangu. Nakuambia kama vile ningekuambia bila hizo, bila rehearsal. Sawa. So mi kama naiamini, naiamini na kila kitu.
Okay. Wow. Ukiwa na stress zako tu za home. Yani mambo yako tu ya maisha yako tu, Robert Agengo tu ana stress na unaenda katika set. Ishawahi kuaffect?
By the way, maybe sijui kama kitambo ingeni affect, but nililearn kuna kitu niko nayo, nafikiria, naweza sema nafikiria niko na OCD hivi. So nataka tu kuexplain, naweza toka kwa nyumba kama sijatandika kitanda, siwezi act, itanisumbua. So nitachelewa nikitandika kitanda, nioshe vyombo, nipange kila kitu, ndio niende set. Nikienda set kama nimefanya hizo vitu, hata nasikia siku inaniteremkia vizuri sana. Lakini nikiwa kuna kitu moja sijafanya, nasikia kitu inanisumbua the whole day. Nitakuwa very distracted.
Ala.
But otherwise stress zingine za kawaida ati wewe sijui nini umenitukana, mimi hiyo hata unitukane hapo. Saa ile nimeingia character, kana nacheka, nitacheka. Nitakasirika na wewe after cut. Hasira ndio hiyo.
Lakini sasa unasema hiyo ya kujiprepare home.
Hiyo
Hiyo ndo kidogo inakuaffect.
Hiyo hunisumbua. Hiyo hata nikijua nimeacha vitu sijazipanga vile inafaa.
Vyombo sio safi.
Sijatandika kitanda. Sijui kuna uchafu fulani na nimekumbuka ilikuwa kwa mlango. Hiyo itanisumbua hiyo.
Hiyo ndo itakusumbua. Hiyo nyingine haiwezi kusumbua kabisa.
Hapana, ati dem ameniwacha. Tunapiga show.
Mnapiga show kawaida.
Ndalia baadaye.
Talking about dem amekuacha. Bro, unapanga aje? Agengo, unapanga aje, bro?
Kupangaje juu ya nini bana?
Unapanga aje na hii story bana?
Kupangaje juu ya nini?
No, nimesoma story yako mtandaoni pale katika Mpasho, anasema wewe ni
Wewe unataka kuamini vitu umesoma.
Nikisoma, I think ulikuwa na watoi sita. Sijui kama bado uko na watoi sita.
Kuna sita hao. Ni watoto wangu. Wa kwanza ako college.
Nesta, Tate, Sergio, Jane, Leisha, Imani. Amazing. Nitapiga hiyo tattoo. Niandike Zemi, Tania, Naya. Nitapiga hiyo tattoo.
Au sio?
Naipenda. Wote wako, wa kwanza yuko college?
Ako college, eh. Kwanza ako college.
Wewe ni mtoi mkubwa. Hii maneno ulianza kitambo, bro. How old?
Ako 8, anaenda 18 sasa.
Last born?
Wako wawili, wako wa 2019.
The twins?
Ah, hapana.
Agengo kama Agengo. Hapana, Ni mama zao tofauti.
Yeah. Salamu yani.
No, nakusalimia because umeniambia tu ukweli bila kusuasua. Unajua kuna watu wengi unamuuliza swali na suasua kidogo.
Eh, kweli.
So wako how old?
So niko na watoto wawili wa kwanza wawili, niko na second born mmoja, first born watano. So
Come again?
Second born niko na mmoja, first born watano.
First born watano?
Eh.
Sikuelewi, bro. Unanichanganya. Hiyo science, break it down for me.
Sasa wale yani wako kwa mama mmoja wako wawili, so wamama ni watano.
Oh, wamama ni watano.
Yeah. Alafu watoto ni wasita.
Oh.
So second born ni mmoja tu na wengine wote first born, first born.
Oh. Oh, because wale watano mama ni watano.
Yeah.
Alafu ile first born ndio kuna mamake mmoja.
Yeah. First born ako na brother yake au ni wa mama mmoja.
Mama mmoja, okay.
Eh, eh.
So watu ni wa saba?
Wa sita.
Wa sita.
Eh, wale wawili ni wa mama mmoja.
Mama mmoja, eh.
Eh, alafu hao wengine wako na moja moja, so wamama ni watano in total.
Wamama ni watano.
Eh, watoto ni
Okay. Mbona?
Watu
Wa kwanza, what happened? Mbona wa kwanza mama alikuzalia watoto wawili, what happened? Oh.
Life tu, life tu. Hakuna ati hakuna tu kwa watoto ni sisi sema, unajua naweza jiongelea tu.
Wale wengine second born, wale watano.
Ah, naweza sema vile mimi naona maisha sasa, si lazima mtu ati mwanaume akuwe ameoa ama dem aoleke, lakini watu wanaweza pata watoto na wale, in fact nafikiria hata watu wakakaa hivi inakuwa peaceful zaidi.
Okay.
Eh, juu nafikiria mi napenda venye nasikizana nao saizi zaidi vile kulingana vile labda ningekuwa naishi, tunaishi pamoja.
All right. Okay. All right.
Kwangu mi naona marriage.
Okay. It's something that I heard. I don't know whether it's true or not, but nilisikia Oprah Winfrey anaipractice hii kitu unaiongelea. Sijui kama maanake yeye anasema amekuwa na huyo boyfriend for many years lakini hawaishi pamoja. So boyfriend anakaa kwake, yeye anakaa kwake.
Oh, I think nishasikia kitu kama hiyo kitambo sana.
Yes. And that one has kept them together for many years.
Mimi nakwambia,
Hata wao wenyewe wanasema hatutawahi kuoana na hatutawahi kuishi pamoja because itatu break.
Mutakosana hata juu mtu akipita hapo unakasirika.
So that's what you're talking about. Kwamba uko hiyo level yenye unajua tuko tu. Nimesikia pia wase wengine wakisema that unaweza kuwa na bibi ama husband ama wife, whoever they are, akatravel mkawa mna long distance relationship. Mukaishi so peacefully because yule yuko mbali na yuko mbali. Kazi yake ikisha kule arudi home, inaisha ndoa.
Arudi, mnaachana sasa.
Ndoa sasa inaisha.
Na ndio maana labda unajua wazee, unajua labda hawakuwa, unajua hizi vitu si sema ati vitu zilikuwa zinafanywa kitambo ati walikuwa mafala. Walikuwa, kuna vitu walikuwa wanajua. Juu hao wazee walikuwa wanaishi na akikaa boma hata ako na bibi hata tano hata sita kwa boma moja. Na hao mabibi wake kila mtu na nyumba yake.
Yes. Na wametulia.
Na yeye ako na kwake. Na ule atalala kwake ni yeye ataamua ama vile watajipanga, lakini si ati ni kila saa watu wako kwa nyumba moja ati wanaume wanakaa kivyao, kivyao.
That's what I'm talking about. So wanajuana?
Watoto sasa ndio naweza kupanga hiyo shughuli. Hata mama zao hawajuani, sijui kama labda washajuana, but Vile mi najua hawajuani.
Mama zao. Na watoi pia hawajuani.
Wajajuana bado, but ndio napanga.
One day wakutane.
Hata si one day, nataka wajuane, wajue hao ni mandugu.
Okay. So in terms of meeting, ama in terms of just know that you have a brother called this, you have a sister called this.
Hata nataka tu wakuwe na relationship, hata wakuwa wanaweza patana kivyao.
So how do you manage? Do you visit them? Kuna siku ya babe, daddy na watoi wanakuja wao ama we unaenda?
Mi huenda once in a while, watu hiyo wanaweza kuja kwangu. Naenda shule wapi.
So Agengo unawasomesha, unawalipia wote?
Tunasaidiana. Hiyo ndo nasema maybe kwa sababu siwezi sema au mama zao wamenisaidia sana yani. Sema tu ukweli. So tunasaidiana. Napata nitatoa hii, yeye ametoa hii. So unapata between hao wote, hata kaa niko na kidogo, naweza gawagawa. Juu hata yeye atanisaidia kidogo. So unapata ule mmoja ako na mama yake, atatoa hii, atatoa hii. So unajua yeye ako na mmoja, mi niko na sita.
Unapanga kustop ama unaendelea?
Hata
Ama hii kitu hufanyika tu, haipangwi?
Saizi mimi siko ubaya, lakini unajua mtu atashangaa sana mbona naongea hivyo, lakini saizi ukishakuwa na watoto wawili, sioni tofauti sasa hata ya kuwa ati na wa 10. So hata mwingine akikuja, mi sistukagi yani.
Has it ever mtoi akakuja, I mean, dem akakuja kwambia tu niko na ball na ulikuwa ujui ama ukutarajia ama mkutaka ama hizi vitu wewe upanga kabisa ukasema, "Baby, now let's make a child"?
Actually sijapanga yoyote, but napenda watoto wangu, so siwezi sema nilipanga, lakini unajua hata ukifanya hivyo unajua hii kitu inaweza fanyika. So
Unasema haitatoka laptop hapa.
Of course,
Si ati ni laptop. Results haiwezi kuwa ni simu S26.
Kabisa. Kabisa.
Results ni mtoi.
Mtoto.
So akikuja, wala.
Akuja sawa.
Asipokuja pia,
Iko sawa.
Iko tu sawa. Vasectomy haupangi?
Kuna siku nilijaribu, niliconvinsiwa na actor fulani niende. Nikaambiwa na huyo daktari niko miaka zangu ziko kidogo sana. 2013. Kaniambia nisifanye, alafu sasa saizi sitaki.
Oh, daktari akakwambia hivyo?
Daktari aliniambia hiyo time nilikuwa Eh, nilienda.
Ulienda, bro? Wewe wacha mchezo bwana.
Huyo unajua Sasa kitu ilifanyika, huyo vile nilikuwa sasa naishi peke yangu, nimeanza kukaa peke yangu. Huyo dem akagundua kuna venye unajua ukiwa hiyo miaka 20 hapo uko peke yako, uko careless kidogo. So hivyo ndo
Sometimes sana pia.
Sana actually. Mi kwanza nilikuwa careless sana. So anyway, nilipata mtoto, alafu akagundua, akaniambia, ndo alisuggest, akagundua nikiendelea hivyo, na hiyo time ndio nilipata tu watatu. So kama ningefanya hiyo time, singekuwa na watoto wa sita sasa.
So akaconvince uende.
Na nikaenda, daktari akaniambia sijafikisha miaka, yani miaka zangu ni kidogo sana kumake decision kama hiyo.
So alikuwa amesuggest miaka migani ndo fit ya kufanya vasectomy?
Maybe Kutoka I think 40, 45, yani nikiamua, yani ni saa ile naweza make decision kama hiyo nikiwa. Na kweli saizi mi sitaki kufanya. Mi sitaki hata nashukuru sana sikufanya.
Ah, bro, ungefanya hiyo.
Wewe umefanya?
Siwezi kukuadvise bwana.
Wewe Si ndio?
Mimi siwezi advise mwanaume yote afanye. Siwezi Ah, hapana, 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 hapana.
Hata sitaki mtu anishike huko, unashika nini kufanya nini? Taribu maneno, alafu sasa hata ita nini tena.
Hii maneno kama God alipanga iwe hivyo, acha ikae.
Au sio?
I will not advise any man. I'm serious, by the way. Mimi wewe mwanamume wewe ishi bwana.
Watoto tutang'ang'ana tu nao.
Pole pole tu. Wanakuja na sahani yao.
Hapo, lakini sidhani kaa ni ukweli. Sahani utatafuta.
Hapo kwa sahani Utatafuta.
Utatafuta sana.
Sahani utatafuta.
Sana.
Haitakuja yenyewe. Alright, so right now nataka tuchukue break kidogo kwa sababu nataka tuongelee kuhusiana na masuala ya Panari. Tumekuwa Panari Nyahururu. Tumekuwa Nyahururu Panari na kikosi kizima cha AMTV. Tumekwenda tukaona an amazing place ambayo unafaa kwenda ukiwa na familia na bibi na watoto, Uende ukaenjoy. I want you to check this video out. Tunarudi in a short while. And we are back. This is AMTV. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu, na leo niko na one of the greatest actors we know in Africa. I'm telling you. Jamaa mbaya amepiga movies kali mingi tu. Yani, how do you have a lot of movies that are good, bwana? Unakuwaje na movies mingi kali, bwana, kila time? Robert Agengo tuko naye ndani ya nyumba, msikilizaji kwa mpigo, mtazamaji kwa mpigo tena zaidi.
Basi.
Agengo, one of the biggest lessons you've learned as an actor, wakati unaenda una act, unapiga show, unamaliza, unalipwa hela, lesson yako ambayo unaweza sema upande wa hela, hii kitu nayo nimejifunza. Ikija katika hela, nikishika hela kuna hii nayo nimejifunza.
Nimejifunza. Well, nimejifunza mambo mingi kwa industry. Kwanza hiyo swali vile umeniuliza imebeba mambo mingi. Kwanza kwa industry, hii industry inakuwaga very seasonal, so mimi hakuna kitu sijaona. Kulala njaa, kufungiwa nyumba, kuauctioniwa, kushindwa kulipa nyumba, nini, mambo mingi sana. Na hiyo si mimi pekee. Hiyo ni wasanii wakubwa, hata saizi wale wako na jina kubwa kubwa, hata wengine bado wanapitia saizi.
Really?
Mi ndo maana nilishaamua hapa sikuja kuja kutafuta pesa, juu sasa nataka kuendelea kuifanya na naona vile kuko kaona.
No, but Agengo, no, but no, you can't tell me that, bro.
Hiyo ni one of the things nilijifunza.
Huwezi niambia hivyo because
Hiyo ni one of the things nilijifunza hapa. Nilijifunza, okay, nataka kuwa actor hapa Kenya na naona vile iko. Kwa hivyo mambo ya ati kukua sijui rich ama mi hata akili yangu hapo ilishatoka. Nilisema kama hii ndio kitu nataka kufanya, lazima na nataka kufocus hapo, akili yangu kwanza itoke hapo, ndio nikuwe at peace.
Okay. You see, the reason why nashangaa is because, bro, nimekuona sana ukipiga kazi safi katika filamu mingi, vipindi vingi, na ukipiga so I don't expect uniambia ati as an actor sijui kuwa auction, kutolipa rent, nasema baba, eh?
But unajua sasa unajua hizi show, tuseme hata kama umeona show zangu, umeona show nyingi, si hizi show zinakuanga zikipigwa zikifuatana hivyo. Utapata labda kitu kama hiyo 46, hata saizi watu bado wanaona The Boy Harness the Wind, watu bado wanaona. Hizo ni vitu ulipiga sijui mwaka gani. Kipindi kama Kona, watu bado walikuwa wanaona.
Kona.
Hizo ni vipindi tulifanya sijui 2013. Unaona? Na si ati tunalipwa royalties ama ati after sale ati inauzwa unalipwa. Ukilipwa hiyo one off imetoka hapo. So hiyo mwaka, hiyo 2013, sawa, utalipa rent hiyo mwaka. Alafu 2014 venye huko kazi utalipa rent na nini? 2015 vile huko kazi utalipa rent na nini? Labda upate kazi, upate maybe show moja ndogo, maybe uitwe short film. Mwambie, sasa bro, unajua ni aje, tuko na hii, tunataka kufanya hivi, tuko na 6000.
Sasa mimi
6000, hiyo ni lugha gani?
Lakini mi nimeangalia story nikapenda.
Oh, ukapenda.
Mi nimeangalia story, mi ni msanii.
Oh, there's that part where we mwenyewe kama msanii umeipenda.
Mi nimeangalia story nikapenda, sasa nitafanya nini? Nitaifanya. Alafu pia siko ati niko wera, niko tu nimetulia. Kazi hata unakaga hata 2 years bila contract. Alafu well, siku hizi vitu ni mingi siku hizi, at least kuna hizo collaborations, unafikiria, just think out of the box. Unaweza hata kama hutaki kuproduce, unaweza tafuta mtu aproduce, utafute writer aandike, ufanye show. Shida ni resources. Shida ni resources, utaekelea nini? Upate nini? Unajua una ya kuwekelea na bado hapo ndio unafanya kitu kama hiyo ndio bado upate namna, yani upate rent, upate, lakini bado inabidi lazima utafute, ujue vile kwanza utaekelea ndio ipatikane.
All right.
Na inachukua, of course inachukua time.
What is the lowest you've ever earned? Mtu akakupatia katika art yako. The lowest you've ever earned.
Mi hata nikifanya plays, nimefanya plays za 150 per show.
150, what do you mean?
150 shilling.
Acha hizo.
Ala?
Oh, lakini hizo ni miaka ya zamani. Ah, hiyo ni miaka ya zamani.
Well, Phoenix, yeah, but
When now you became Robert Agengo, yule wa Kenya wanamjua.
Well, nimefanya shoot za 700 kama extra, 1500, 1000. After hata ni kwetu hivi shafanya. Na hata za 500 extra.
Ukiwa hivi?
But si ati juzi sana, but tayari nilikuwa nishajenga jina.
Ushaanza kuwa Robert Agengo. Ukafanya so tano?
2013, 2014 nilikuwa nafanya ma enda extra za Punch.
Do you think, bro, actors wanalipwa vile wanafaa kulipwa Kenya?
Not really, kwa sababu hakuna structure. Ni wewe na vile unajipanga. Wewe ukijituma na design fulani, utapata namna, unaelewa? Sasa tuseme nianze YouTube channel, iende poa, nianze kupata madeal, nifanye TikTok, vitu kama hizo. Kama wewe ni msanii lazima uanze kujisukuma hivyo, lakini kama unategemea ati mi ni actor, nitakuwa naenda audition napata roles, alafu hizo roles zikusustain, ni uongo. Mtalia social media daily hiyo.
Highest been paid?
Nishapata
Per project?
Sijaipata mita once. Close. Bado sijaipata mita once.
But close.
Close.
Per project.
Yeah. Project moja nimeipata close to, yeah, karibu, lakini haikufika.
All right. So the highest paying project, unaweza mind kutuambia ilikuwa ni gani?
Series nimefanya Kona, ilikuwa poa. Ilikuwa fit sana especially for your period. Alafu so ilikuwa naweza juu ilikuwa per month tulikuwa napata do fulani. So na hiyo time hakukuwa ati actors wako na security, job security. So ilikuwa hata watu wengine walikuwa wanatuona tuko sawa sana. Yani every month kuna mshahara fulani. Na ilikuwaga at least six figure.
Hiyo time ya Kona.
2013.
2019. Okay.
2013. So hiyo ni 2013. Yeah, but film, naweza sema The Boy Honest the Wind, but pia hiyo kwa sababu najua sikulipwa value yake vile ningefaa kulipwa. Yeah. Kwa sababu for example, ule actor mwenye tulikuwa na yeye wa South Africa, mwenye alicheza Shaka Zulu, huyu Shaka Ilembe, tulikuwa na yeye kwa hiyo movie, hizo photo niko nazo nitakuonesha. Huyo jamaa hata before tunajua tulikuwa tunaenda Malawi, tulikuwa tuna shoot mahali remote, so hakuna mahali pa kulala pa kila mtu. So ukimaliza zako unarudi, unaachia mwingine kwanza nafasi, anakuja ana shoot, alafu wewe unarudi tena. So tulikuwa tunafanya hivyo, unapata umeenda umerudi on and off kama mara 4 3. Huyo jamaa vile alirudi South Africa mara ya kwanza, ile alikuwa ametengeneza hiyo mshahara ya kwanza, alienda akanunua nyumba.
Hey! Tena in South Africa?
South Africa, bro. Sawa. Crew ya kulikuwa na crew mixed sana kwa hiyo set. Kulikuwa na crew ya Brazil, wapi, UK, Walikuwa mix South Africa, Kenya. Crew wengine wote walikuwa wanalipwa per diem. Kenya walipwi. Kenya walikuwa walipwi per diem na wanafanya kazi same. Sawa, kama tumeextend mpaka saa 4, sisi wote tumeextend mpaka saa 4. Issues kama hizo, unajua hizo ni vitu hata sifai kuwa nasema, lakini kwa nini tunazi
Why are they happening anyway? Because it's same project, same people, all of us staying the same time, tuko pale, giving our all, kila mmoja.
Mbona wale watu hao wanapiganiwa, wetu wapiganiwi?
So is it the way you present yourself as an actor?
Mimi hata nimeanza kufikiria labda hata si wakosa, si kwa sasa ni hapa kwa watu wetu. I think hata labda hao ndio wana pesa ina, yani resources zinapotelea hapo. Maybe hata atapeana budget ya akiitisha budget yako, mshahara yako labda hata ni mita, lakini ya kuja kulipa atakulipa 100, 900. Mi nimeanza kuona hizo labda ndio hesabu zao. Labda per diem inatolewa, lakini juu nyinyi ndio mnajua inapotelea hapo. Vitu kama hizo.
All right. Wow.
But anyway, yeah. So ulikuwa umeniuliza hiyo swali, lessons zile nimelearn. Yeah, na hiyo ni one of them, hiyo kosa kuexpect, like expectations zangu ziko chini.
Ziko low.
Yeah. Mimi najisukuma tu usanii, hiyo ndio focus yangu. Nataka tu kuwa msanii, nataka kuifanya vizuri.
What is your biggest dream? You know, when the day comes and you say, "I am done with this now, I can settle down, I can retire, I can, nikae tu kama nimeretire, niishi vizuri." Unataka wewe umeachieve nini?
Now, I don't think hata plan yangu ni plan yangu for now, vile najijua, ni kuendelea kuact mpaka nifike mwisho. So sipangi kuacha.
Okay. All right.
Sipangi kuacha na so sina ati mimi nataka nikikufa nikwe kitu nimeachieve kwa life yangu kabisa ni kufanya ile kitu kwa roho yangu bila kujidanganya na kuachieve happiness. Na hiyo nilijua ni through peace. Yeah.
You plan to go international?
International hakuna kazi mi sijafanya, nimefanya nao wote. Hiyo kwani hiyo The Boy Who Harnessed the Wind ni gani?
Najua ni oh, okay. Hollywood.
Huyo actor si wa Hollywood huyo?
Ni wa
Ala, na tena si huyo peke yake.
America. Yani Hollywood, Hollywood. Yani kwenda Hollywood. Is that something you think about? Kwenda Hollywood sasa.
Nikiitwa kazi Siwezi mind kuitwa kazi kwenda kufanya.
Uendelee.
Sitaki kwenda huko kuhustle ati nianze kugonga gonga niende theater. Nataka nikiitwa Itwe audition, itwe kazi, kitu kama hiyo.
Wakuite.
But dream yangu maybe ni kufanya hii industry yetu iwe kama hiyo. Tukue nayo hapa.
Ya Kenya.
Tusikue Yani mtu usanii, yani mtu asihitaji, asifikirie ati lazima niende huko ndio nifike level fulani.
Kuwa na Hollywood yetu hapa.
Tujue tunaweza ipiga hapa kivyetu na ikusaidie.
Industry ya Kenya versus industry ya Tanzania, ya Nigeria na ya South Africa. Unaweza semaje ukizipima?
Zote ziko different in terms of, aya, kama ni numbers, Nigeria wako nao. Aya, TZ pia wako nao, South Africa pia wako nao. Quality, South Africa wako nayo, but hata Kenya tuko nayo tena in terms of technical na talent. Nigeria story na TZ wako very strong. Story zao hata kama show ni mbaya, show ni mbaya, unaona boom kwa TV, lakini story utaona mpaka mwisho. Hata Nigeria, hata movie imewekwa mpaka sijui disc 1, disc 2, disc 5, hakuna story hata ameextend, yani unaona mpaka part ya gari, gari inaingia, naonyesha mpaka mtaa ya gari, hiyo ni karibu 30 minutes utawatch yote juu unataka kujua nini inafanyika next. Sasa Mahali sisi weakness yetu ni story, na sielewi kwa nini tunaiga sana, yani tunataka sana kufanya kama sijui Prison Break 24, badala ya kufanya story zetu.
Yes, it's true. Yet African consumers bado wanataka story.
Tuko na stories hata zile tu, hata urban za huku kwetu watu watarelate nazo kuliko kujaribu kufanya vitu tunaona majuu.
Okay. All right.
Najua nimeona mpaka tunafanya ma reality zinakaa kama Kardashians. Hata lifestyle zingine hatujafikia bado. Majority ya watu Wanaishi maisha ingine yani basic sana. Majority ya our consumers yani. So hatuwezi jaribu kuwaonyesha, yani hawata relate na hizo story, na ndio maana tuna lose sana. Tunasema ati hatuna hiyo culture, hatuna hiyo culture. Hapana. Watu wa Nigeria ameenda ametengeneza village ya sinema, na ni village kama ya ushago, lakini hakuna mtu anaishi hapo, hiyo ni ya sinema. Wanashooting hapo movie za zinakaa za ushago, watu wamevaa Hiyo movie inauzwa sijui 50-50, kila mtu anaiona Nigeria mzima.
Za kijijini,
Sisi hapa tunataka kutell movie, tunaongea na Kizungu ni sasa hapa Nairobi tu ndio watu wanaona. Huko Loitoktok sasa nani ataona hiyo? Si ataona Inspector Mwala, siko ubaya.
So tunakosa numbers because of that. Because tunasahau mtu wa Loitoktok.
Tunajilimit. Tuna nini?
Tunafikiria Nairobi tu.
Nairobi, Mombasa, Kisumu. Vile tuna na huku ndio sasa vitu kazi mob zinafanywa na tukifanya tunajifikiria. Ndio maana utapata kipindi kama hizo za kama Inspector Mwala nini kaa kwa TV miaka nyingi. Watu wana relate nayo kabisa.
Na iko na macho mengi, watu wengi wanatazama. Kuna part huwezi kuact?
Sidhani kama ni vizuri niseme mbele.
It's okay, it's you, bro. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ndo wewe huyo. Ni sawa tu juu ni wewe. Mimi siwezi kuact part fulani. Mimi kwa mfano Mwakideu, si nime movie mbili, Ruben Odanga amenijenga at least, Multan amenijenga na movie mbili. Lakini wakiniita mimi Mwakideu ni act movie kwa mfano ya ushoga, sita act.
Sasa.
Mimi siwezi kuwa shoga.
Kweli.
Siwezi, staki. Hata iwe na bilioni. Even for a billion shillings, I'll not do it. I'll not do it, bro. And that's what's up.
I think Mimi story kama hiyo, kama hakuna scenes zenye ni intimate, kama ni scenes za kawaida tu, yani tunaongea nini bila kuonesha na affection na nini.
Take it or leave it. Lazima uonyeshe affection, bro.
Sasa unaona
Lazima uingie kwa character.
Sasa hapo ndio shida juu mimi ikinisumbua akili sitaiamini, na nisipoiamini haitakuwa ukweli kwangu.
Hautaitoa.
So afadhali nisiifanye.
Okay. So hiyo hawezi.
Hiyo si ati, naweza sema
Itakulemea.
Itanilemea.
You cannot get into that character.
Yeah, nitashindwa kuamini.
Utashindwa kuamini.
Na kasi amini sasa Yeah.
Hautadeliver. Which other part?
Hakuna kitu ingine naweza kuwa meza mimi nini, hakuna kitu utaniambia ndakuwa kila kitu. Bora nimekubali na nikaiamini ndakuwa.
Alright, sasa hizi scenes zingine hizi za bedroom unapiga tu?
Anapiga kabisa. Piga hata kwa stage hakuna character sijacheza. Kwa stage hata hiyo unasema nimecheza. Lakini unajua hiyo kwa stage unajua vizuri kuna limits yani. Si physical sana. Ni character tu.
Alright.
Yeah.
Okay.
Hata kitu naweza sema ni sipendi kuvaa nguo za mademu.
Okay.
Si enjoy sana yani. But sasa inalingana na situation. Unaweza pata comedy ni mnafanya situation iko hivyo, labda ni mtu ameingia ghafla akakupata mahali hafai kukupata, ikabidi ujifiche. So situation kama hiyo, lakini si ati nivae alafu nijifanye mimi hivyo.
Oh. Itakulemea kidogo.
Kuna vitu tu, lakini si ati niko na ubaya na mtu mimi.
Ni tu itakulemea. Part yenye unapenda kiukweli tu yani, because as an actor, again, go to be honest, yani ukiitwa na uambiwe audition hii part, what do you love the most?
Napenda comedy sana.
Really?
Napenda comedy sana.
Really?
Na roho yangu yote. Na hata improv, hata kwa comedy.
Mbona mimi napenda kuona unapenda kuwa mtu tu mbaya?
Hapana, hiyo si kupenda hizo kazi, si ni mimi nimekuja audition nikaandikwa kazi. Hizo si kazi zangu.
Unapenda comedy sana?
Napenda comedy hata kwa theater. Hata nilitrain acting sana na comedy. Na enjoy comedy sana. Tena fast zile comedy za high, very high tempo.
All right. All right. So if you're to do your own movies, utaenda hiyo line.
But sasa hiyo ni issue pia kubwa niko nayo, sioni kama apart from content vile zinafanywa, na hiyo ni content. Unajua cinema na content tofauti. Hata TV na content ni tofauti. So apart from hiyo sioni kama kuna writers was comedy lazima ukue Ziandikwe vizuri sana.
Yes, it's true.
Otherwise itakaa ni kama Yeah.
It's true. It's true. Na Kenya labda tuna kidogo hatujafika hiyo mahali tunataka tufike.
Bado Yeah, kuna time nilifanya moja iliandikwa na kina Abel, ilikuwa Suna Johnny.
Kina Abel Mutua, yes.
Ilikuwa tamu kwangu, nilienjoy sana. Ilikuwa tamu sana hata
Wale ni wabaya. Wale wanao hiyo field wako. Kina Butita, kina Abel Mutua, hiyo kirende, they can actually pull up some because wameelewa hiyo language ya Kenya sana.
Yeah. Especially I think hiyo ni one of the reasons, na hata hiyo ni one of the things ni learn kwa industry. Niliacha kufanya shows, writers huandika shows mob na Kizungu, but mi niliacha kufanya shows na Kizungu, no really, nililearn na relate na actor zaidi. Nilianza kuona mbona wazungu wanafanyanga shows na Kizungu. Hata ng'ang'ana ni ngumu sana ang'ang'ane kufanya na lugha ingine. Hata Mfaransa.
Anafanya na Kifaransa.
Atafanya na Kifaransa, lakini akifanya na Kifaransa hata a express nini, unaielewa.
True.
Hata bila kusoma hiyo subtitle.
True.
So afadhali nifanye show na Kikuyu nikisema "I love you", hata mtu ako huko Germany anajua walai huyu mtu amesema "I love you". Lakini unasema we ni Mkikuyu, unasema "I love you" hapa na Kizungu, hata we mwenyewe hujui umesema nini. Kwa hivyo hata itokei ni kama vile
Haijatoka kwa moyo juu si lugha yako.
So hata haikai kama umeambia mtu unampenda, inakaa tu ni kama ulisema maneno fulani. Ndio unapatanga mtu anasema, "Ah, amesema nini? Acha tu rewind tusome."
Because haijatoka vile inatakana itoke. So unasema pia ni fiti kuact kilugha yetu.
Language kwangu ni kama tu transport, kama basi, kama gari yani. Hata bila kuongea unaweza pitisha hiyo information kama actor. Bila kuongea naweza fanya ujue hii scene tunataka kufanya nini, unaelewa? Yani mkituwatch mtajua hii scene nini inafanyika. So kuongea ni kama tu kutusaidia tu kufanya ikuwe rahisi watu kuelewa.
Lakini already mnafanya ile kitu mnataka.
Scene inaweza fanyika bila hiyo maneno tayari.
Okay. Alright. Agengo, tunamaliza hii show, lakini sitaacha, manake najua nitaulizwa na viewers kwa nini hukumuuliza. Bro, unakula nini? Unakula nini una maintain kwa miaka mingi? What is your secret? What is your secret, bro?
Kula zoezi. Niliturn 40 juzi, 22nd. Leo ni 29.
Leo ni 29.
Niliturn 40 22nd, yeah.
40.
Ni zoezi sana, napenda zoezi, nilianza nikiwa mdogo.
Okay. No, but 98?
98 niko nishaanza zoezi.
Wow.
So imekuwa kama lifestyle.
So umepiga kwa muda, eh? Imekuwa lifestyle.
Ah, siachangi.
Ah, wow.
Nikiacha naona ni kama kuna kitu nakosa.
Alright. Si ati ni character fulani ilibidi upige zoezi ndo ukaendelea?
In fact, hiyo kupiga sana ndio imenisaidia kupata hata character zingine. Vitu kama boxing nilianza nikiwa mtoto.
Okay.
So, yeah.
Boxing?
Yeah.
Okay.
Hizo nilianza nikiwa mtoto. So hizo na hiyo nikapata job 2013, nikapata movie 2014, nikapata hii, nikafanya hizi exhibition, hata zingine bado wananiita na wanalipa. So.
Okay. Hakuna siri fulani, labda diet nini hizo vitu? So how do you train, like in a week?
Siri, maisha,
You train every day ama 3 days, 4 days?
Kama siku hizi of course, siku hizi nime reduce, si train vile nilikuwa na train nikiwa 20s, but nang'ang'ana sana. Nikiweza kutrain every day nita train.
Okay.
But lazima upatie mwili time ya kurest. So mi huambia watu hata at least 3 days in a week, alafu una rest vizuri. Tena hizo siku za rest zifuatanishe. Rest, kama ni mtu umefika hizo 40 nini, rest at least hata siku mbili tatu vizuri, ndio urudi tena zoezi.
Okay.
Alafu mimi sipikagi na mafuta. Lakini si ati sababu, mi ni sababu mafuta inanisumbua tumbo. Mi hupika chakula bila mafuta.
Chakula yako yote?
Hivyo chakula kila kitu. Mi hupika nyama, mboga, mayai, kila kitu bila mafuta.
Miaka yako yote?
Nilianza vile niligundua ilikuwa inanisumbua tumbo. Kuna time hiyo sijui H. pylori, vitu kama hizo. So vile niliacha, nikagundua hizo vitu zinaisha. Nikawacha, I think 2015 huko. So mpaka saizi. Ndio hata nikijaribu kunona sinoni, sababu sipiki na mafuta. Nakula chakula nyingi sana.
Oh, una dishi.
Nakula sana, hata naweza kula mayai hata 10 in a day. Noni.
Na sukari?
Sukari sasa, juzi nilikuwa ndio nimeenda hosi, nilikuwa nasikia kidole moja inanisumbua, nikaambiwa ati angalia sukari ama gout. Hata nashangaa sana, hiyo ni mambo gani? So sijui juu mi sikunywangi chai sana.
Okay.
Hii ni soda nakunywa sana, vitu kama hizo.
Okay.
So inaweza kuwa ni sukari ama ni gout.
Na I hope Hapana.
Kinywaji unapiga sana?
Mimi si mtu wa kinywaji sana.
Oh. Unapiga lakini you're a moderate drinker.
Na prefer kama ni kinywaji, na prefer kinywaji yani traditional, si hizi za factory za brew. Na prefer kama chang'aa ya ushago, mnazi, muratina, kama hiyo. Hainisumbui tumbo.
Oh. Sio hizi za factory kabisa.
Ah, hawa watu wa nini, wa hizi pombe za kienyeji wanajua kutengeneza pombe sana.
Ah, I love that. Na rafiki yangu pia mmoja ambaye huwa analetewa pombe yake ya kienyeji, sitamtaja kwa majina, lakini yeye huletewa jerikani yake ya chang'aa kutoka ushago, analetewa vizuri, ana enjoy fiti, ikiisha analetewa tena, analetewa na mzazi wake kabisa.
Bas. Huyo ni mjanja sana. Bas. Kabisa.
Na anaishi vizuri.
Pombe imetengenezwa na chakula.
Imetengenezwa vizuri. I tell you. So kabla uingie kwa scene ama ukienda kwa shughuli, kuna kitu chochote wewe hufanya?
Au sio?
Kuna magic yako tu ile binafsi? What do you do before you uanze sasa, uingie sasa kwa lights, camera, action?
Kweli kweli inalingana na character, inalingana na character. Kuna zingine, most of the time, kama naweza kusema, nikisema nikikumbuka career yangu yote, most of the time hata nikiwa backstage, just before scene, ndaomba.
Okay. Or just before the scene.
Just before hata niingie sasa scene, ndio hiyo karibu aseme action, hiyo naomba. Na niligunduanga every time nilikuwa nasahau kuomba, hiyo scene nasikia tu sikuwa sawa.
Okay. Hauridhiki nayo. Okay, so hiyo ndo siri yako.
Naweza sema hiyo, yani apart from preparation, nishasoma scene. Unajua huwezi kosa kusoma, lazima usome scene.
Yes, of course, of course.
Ujue scene, ujue nini nafanya, ujue especially ukisoma scene, kitu ile unatafuta kwa hiyo text ni kujua ni nini imekuleta hapo, yani ni Kwa scene.
Nini imekuleta kwa hiyo scene? What is your part there?
Exactly, ni nini umekuja kufanya? Apart from kusema hizo lines na nini, end game, like ni nini unataka kuachieve kwa hiyo scene.
Kwa hiyo scene.
Yeah.
Okay.
So hizo ndo mi hushika.
Not not the words. Okay.
I don't, yes, shikagi maneno, nashika intention, vitu kama hizo. So najua ni nini imenileta hapo. So hiyo at the back of my mind, nisha prepare, nishajua mistari maybe niko nayo, hata kama kuna moja inanisumbua ninaipitia kwa akili, vitu kama hizo. But hapo nyuma, just before niingie, na mi pray. Yeah. Very short prayer. Hata kwa stage, hata kwa screen. Yeah.
Wow. Robert Agengo, award winning, ladies and gentlemen, boys and girls, actor hatari Afrika Mashariki na Kati. I'm telling you, ndani ya AMTV. Thank you so much, my brother. I appreciate your time.
Asante sana kabisa, nashukuru pia.
And I wish you all the best, bro.
Asante sana.
Endelea kuifinya.
Au sio?
Continue to make us proud.
Actors tu kitu ningependa tu kuambia ni moja, unajua wananiulizanga sana, wanataka kuact, wanataka connection na vitu kama hizo. Mi naweza sema kwa industry, hata unataka vizuri, kutafuta shortcut haitakufikisha mbali. Na ukiweza pia saa ile umepata hizo, enda auditions, alafu focus, wewe ndio unajua kama unatafuta fame, kama unatafuta learn craft, kama unatafuta pesa, wewe ndio unajua. But mimi advice yangu inakuanga learn craft, alafu hata saa ile unapiga show, hautasikia ni kama unaibia mtu. Unaelewa? Saa ile una earn, utakuwa una earn ukijua wewe mwenyewe una feel yenyewe hii.
Ni hard earned cash. I deserve it.
Na utakuwa na hiyo confidence hata Exactly.
I worked for it.
Hata ukiuza ticket ya show, unajua hauibii mtu, unajua huyu mtu thao yake alifanyia kazi, atapata value yake. Hivyo sasa itaguarantee utakuwa yani sustainability kwa industry. Mi anaweza sema hiyo ndio kitu inakupatia longevity. Focus na kulearn craft na hizi side shows zingine weka kando. Yani jua hiyo ndio itakufungulia zile mlango zenye
Hiyo ya fame itakuja, pesa itakuja ukilearn craft.
hizo zingine, hizo ni Yes, learn craft, hakuna kitu ingine. In fact, mi nilijua nikiwa Phoenix, Nilikuwaga naona, unajua mi nilikuwa natoka Kibera, naendaga rehearsal daily. Saa ingine hata nilikuwa natembea, naenda mpaka Kariakoo.
Ulikuwa unastay Kibera?
Eh, nilikuwa natoka Kibera vile sasa mi nimezaliwa huko, ndo nimegrowia. So nilikuwa natokaga Kibera nikienda rehearsal. So nakumbuka Phoenix hata watu wengine walikuwa wanachukuliwa, naona watu wanaongea Kizungu, wanachukuliwa na madriver nini. Sa hata clique zao sa ile rehearsal imeisha, unaona wakikaa kivyao.
Wakikunywa makofi pale na zile.
Wako sawa. Hata mi hata sina fare ya kurudi home. Lakini natamani mpaka kukaa nao juu na kwanza naona ni maactor wakali, naona yani natamani yani, lakini the only way naona watanikubali nikipiga show kali, hata wenyewe wataniongelesha bila mi kujisukuma. Na hivyo tu ndio ili happen. Nilijua once na learn craft, once najua kuifanya na nikiweza nijue kuliko kila mtu, hakuna mahali sitaingia.
Watakubabaikia wenyewe.
Hao wenyewe na watakutafuta.
Yes. That's what I'm talking about. Learn the craft. Learn the craft. It's coming from the one and only Robert Agengo.
Au sio?
First of all, learn the craft. Weka roho yako yote pale, jisukume hapo, kufa nayo, usiangalie huku na huku na huku na huku na huku. Vitu zingine zote nakuja after you. Asante sana, my brother.
Si ndio?
Thank you so much for watching. This is AMTV. Subscribe again, share widely, comment. We meet on the next one. Naitwa Chairman Alex Mwakideu. Salute.
Asante pia, asante pia sana.
Thank you.
Poa, poa, poa. Shukran sana, buda.